Sehemu ya 5 ya simulizi hii ya kichawi inayoitwa Bado Anaishi. Mtunzi wa simulizi hii ni Yona Fundi na inasimuliwa kwako nami Hilali Alexander Ruhundwa. Jifunze, ishi utakavyo, usiishi kwa kumwogopa mtu kwa sababu yeye ana nguvu za kishirikina au uchawi. Je, umewahi kujiuliza hizo nguvu amezipata wapi? Na kama umewahi kupafahamu alipozipata, je, umewahi kujiuliza pia kwa nini naye ana hofu juu ya kifo? Basi tambua, hata wakifanya ubaya gani, mwenye maamuzi ya mwisho ya uhai wako ni Mwenyezi Mungu pekee. Acha kuogopa nguvu za giza, ewe mwanadamu, zishinde kwa maombi. Ilipoishia sehemu ya 4, Mama Jose yupo Kigamboni kupewa taarifa nyeti kuhusu kupotea kwa mumewe. Amepelekwa kwenye nyumba ya kutisha. Je, kipi kinaendelea? Na hii ni sehemu ya 5.
Ulikuwa ubaridi mkali uliopenya kwenye mwili wangu, ulinisisimua mno. Mwili wa mwanaume yule ulikuwa tofauti sana mithili ya maiti ambayo ilikuwa imelala kwenye majokofu ya mochwari alafu akawa umetolewa. Haukuwa na hali ya ujoto hata kidogo kama binadamu mwingine. Niliutoa mkono wake haraka. Wakati huo mwili wangu ulikuwa tayari ndani, macho yakikaribishwa na mshangao mkubwa sana. Hakikuwa chumba cha kawaida kama nilivyokuwa nimedhani. Palikuwa na mwanga wa kutosha sana. Hata kama ingelikuwa nimedondosha pini chini, ingeliweza kuonekana. Na kingine zaidi, kilionekana kikubwa tofauti kilivyokuwa kinaonekana kwa nje. Kilipambwa kwa samani kadhaa, makabati, meza pamoja na viti na makorokoro mengi, lakini yaliyokuwa kwenye mpangilio maalum, isipokuwa uwepo wa kitanda kilichoonekana kuwa kulikuwa na mwanadamu anajihifadhi usiku kwenye chumba hicho. Cha ajabu zaidi, tulikuwa wenyewe tu, tofauti na nilivyokuwa nikidhani ya kuwa tungeenda kuonana na bwana aitwaye Gondwe. Wakati nikiyatafuta maneno kuhoji kuhusu mwanaume aitwaye Gondwe, yule mwenyeji wangu alinitaka nikae kwenye moja ya kiti ndani ya vile vinne vilivyokuwa vimezunguka meza kubwa ambayo ilikuwa imepambwa na vitambaa vya rangi nyekundu tu. Yakafata maongezi kutoka kwa yule bwana aliyejitambulisha kwa jina la Kauzeni. Hayakuwa maongezi marefu sana, lakini yaliniingiza kwenye hofu kubwa ya kumpata mwanadamu aitwaye Gondwe, kwa sababu yule mwanaume yeye alifanya kazi yake ya kunipeleka eneo lile kama alivyokuwa ameagizwa na Gondwe. Halafu yangefata maelekezo ya kwenda kuonana na bwana huyo, lakini nilihitajika kulala eneo hilo. Asubuhi ndo ningeweza kupata maelekezo kumpata Gondwe. Maneno yale yalinichanganya sana. Nilitamani hata kulia, lakini niliogopa kuonesha udhaifu mbele ya bwana Kauzeni. Nilimuuliza kwa nini umekuwa mlolongo mrefu kumpata Gondwe. Alinieleza kuwa ni taratibu zake tu na hakuwa akiweza kuzibadili kwa sababu alikuwa ni kibaraka wa kutumikia bwana huyo. Basi ukafata mtihani mwingine wa kulala kwenye chumba hicho. Usiku ulikuwa mrefu sana na wa manyanyaso kwa upande wangu. Usingizi sikuupata kabisa. Nilihisi huenda yule mtu angeweza hata kunibaka mule ndani, hivyo sikuruhusu macho yangu kupitiwa na usingizi. Ilikuwa saa 5 usiku, masaa ya kutembea, kisha ikafika alfajiri ya siku inayofuata. Nyakati hizo nilipitiwa na usingizi mzito, hivyo kilichoendelea nyuma sikuweza kukielewa mpaka nilipokuja kusituka nikiwa nimekilalia kitanda cha nyumbani kwangu, huku mkononi nikiwa na karatasi ngumu. Macho yangu yakatazamana na picha iliyonirudisha miaka 3 na miezi kadhaa ya nyuma. Kichwa kilikuwa kinanigonga mno. Kazi haikuwa kazi. Nilitamani kumwona mume wangu, japo nilikuwa nimetingwa sana na kazi kwenye siku hiyo, kwa vile nilikuwa nimejiajiri kwenye kiduka changu cha kuuza bidhaa ndogo ndogo. Hivyo ilinibidi nifunge mapema ili nimuwahi mume wangu ambaye muda wote alikuwa nyumbani baada ya kupata likizo fupi kutoka ofisini kwake. Kitendo cha kujitoa pale Nilichukua bajaji, nusu saa nilikuwa nyumbani. Nyumba ilinipokea kwa utulivu wa hali ya juu sana, lakini ajabu sikumkuta Baba Jose nyumbani, na hata nilipompigia simu mara kadhaa haikuweza kupokelewa mpaka pale ilipopokelewa na sauti ambayo haikuwa yake. Ilikuwa sauti ya kike iliyonipokea kwa kunifululizia mlolongo wa maswali yaliyojaa kejeli kwa kiasi kikubwa. Nami ilibidi nijibu shambulizi la upande wa pili, japo sikupewa muda, simu ilikatwa. Nilijaribu tena lakini haikuwa ikipatikana. Nilishikwa na uchungu sana. Baba Jose alikuwa akinisaliti waziwazi. Nililia sana. Kilio kilikuwa kizito kwa vile nilikuwa nikimpenda sana mume wangu. Sikuweza kumtuhumu kwa mtu yeyote. Niliweka ahadi ya kumsubiri kutoka huko alipo, kisha angenieleza uchafu wake tukiwa pamoja. Haikuwa saa wala siku Baba Jose hakurejea nyumbani. Ilipita wiki ndipo alirejea, huku akidai kuwa alikuwa na safari ya ghafla na nyeti, hivyo hakutakiwa kunifahamisha. Baba Jose akataka kukimbia shitaka lake. Sikumlazia damu, nilimkabili kwa ule uongo wake. Nilitaka nieleze yule mwanamke ni nani. Baba Jose akakana wazi kuhusika naye. Sikuwa na nguvu ya kuhoji tena. Naomba niseme kitu kimoja hapa. Unajua mwanaume ni mwanaume bwana. Akiamua kufanya yake, hata kwenye uongo ataonekana kuwa kweli. Baba Jose akanishinda kwa hoja, moyoni nikibaki na maumivu kutokana na usaliti wa mume wangu. Nakumbuka nilimweleza mama suala lile, lakini sikupata msaada wa maana kutoka kwake. Nikajivika ujasiri wa kuzifuatilia nyendo za mume wangu ili kumfahamu kidudu mtu aliyekuwa akitaka kuleta madhara kwenye ndoa yangu. Haikuwa kazi rahisi. Simu ya Baba Jose ilikuwa haishikiki, na hata nilipoishika sikuweza kutoa nambari za siri alizokuwa ameziweka, hivyo ikawa tabu kupata pa kuanzia. Mara kadhaa niliona jumbe nyingi zilikuwa zikitumwa kutoka kwenye nambari ambayo ilinitia shaka, nikahitaji kuanza nayo. Hivyo zoezi la kuanza ilikuwa kufahamu nambari ya siri aliyokuwa akitumia kuifunga simu yake. Hilo lilichukua muda. Siku alipojisahau akanipatia simu yake, alijisahau hadi akajikuta akinitajia namba zile za kufungulia, likawa kosa. Kosa ambalo nilianza kumwadhibu kwenye usiku wa siku hiyo. Alipolala mume wangu, mimi nilikuwa nashughulika na kukagua simu yake. Nilizikuta jumbe nyingi za mapenzi kutoka kwa nambari iliyokuwa imehifadhiwa kwa jina la Mai. Zikafuata picha alizokuwa amepiga na binti mrembo sana. Picha ziliniuma sana jamani, ikapelekea ugomvi wa aina yake ndani ya usiku huo. Sikuweza kuvumilia maumivu ya moyo niliyokuwa nikiyapata ndani ya siku hiyo. Japo Baba Jose aliweza kujizuia, lakini nilikuwa nimemuumiza vibaya kwenye uso wake. Kesho yake akaamkia hospitali kabla ya familia kuja kupatanisha ugomvi ule. Mwanamke yule akapotea kama upepo kwenye maisha ya ndoa yangu. Lakini sasa nilikuwa nikipambana na sura yake ikiwa sambamba na mume wangu, ikiwa imeambatana na maelezo mafupi pamoja na jina la Gondwe, katika mshangao wa nguvu ulioniingiza kwenye dhahama kali kwenye kichwa changu. Ni muda huo huo ambao simu yangu ilipata uhai na kupokea taarifa iliyoniingiza kwenye safari nyingine ya kiza, nikitokea pale kwenye kitanda changu.
Naam, safari ya simulizi hii ya kichawi bado inaendelea. Mauzauza yanazidi kumshika Mama Jose. Je, ipi hatima ya kisa hiki? Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi hii ya kichawi inayoitwa Bado Anaishi. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Unaweza pia kunifuatilia Instagram kupitia akaunti yangu iitwayo Simulizi za Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Yona Fundi. Anapatikana kupitia simu nambari 0675 27 87 59. Bado anaishi.